Na timu yako yote kwa vile ambavyo mnafanya kuchangishana kwa ajili ya kaka mkubwa Lissu. Huwezi kujua jinsi ambavyo umegusa moyo wangu on that. Ninakushukuru sana sana, naishukuru timu yako na nawashukuru Watanzania wengine ambao wanaendelea kuchangia, wamechangia na bado wanaona umuhimu wa kumpatia kaka Lissu usafiri. Kwa ninavyoelewa, sio kwamba kaka Lissu aliomba hii kitu, ni Maria ndo uliwaambia wananchi kama wanataka ile iende kwenye museum basi wachangie, si ndio?
Ndiyo, niliwaambia hivyo kwa sababu nina taarifa kwamba alikuwa anakodisha magari na kuombaomba hivi kwa marafiki zake, kwa hiyo walikuwa na wakati mgumu. Na kama tutamwambia hiyo gari asiitumie au asitengeneze, basi ina maana kwamba atarudi kule kule alikotoka.
Yeah. Ni kweli amekuwa na wakati mgumu kaka Lissu, na watu wamekuwa wakijitolea kumsaidia kukodi hayo magari. Kwa hiyo you are right. Hao wengine ambao wanasema kwa nini Lissu hajajinunulia na hawaelewi sijui Lissu anapitia nini. Kwa hiyo ninakushukuru wewe na washukuru Watanzania wengine wote ambao wanaendelea kuchangia na ambao wameshachangia. Mungu awabariki sana. As I said, mi napenda kukeep 100. Nimekusikiliza hapa mwanzoni ukisema kwamba wamekodishwa mpaka watu wa kutoka Kenya ambao wamekuja sasa na account mpya. Walikuja wale ambao wa kawaida na account zao, au wengine na account fake kwa ajili ya kulisemea hii ishu ya kumchangia kaka Lissu, lakini sasa wamekodishwa watu kutoka mpaka Kenya, nchi ya jirani Kenya. Maria, hii vita ni kubwa na hii vita haihusiani na CCM peke yake.
Ndiyo, ndiyo.
Hii vita iko mpaka ndani ya Chadema. Na nakumbuka wakati ule kaka Lissu ameongea juu ya watu wanaopokea pesa kutoka alivyoongea hadharani kule Iringa kwamba kuna watu ndani ya chama viongozi wanapokea pesa kutoka kwa Abdul na mama yake. That's when it all started. Ndio ilianzia hapo, mavita mavita mavita, anapigwa vita left right center, yani yeye ni kupigwa tu, na ndio maana unaona mpaka hiyo watu wanaenda wanakodi huko, wala sitashangaa kwamba kuna wengine wanaokodiwa wanakodiwa na watu wa Chadema, sitashangaa yani wala sitashangaa kabisa. Wanakodiwa yes na CCM kumpiga na wanakodiwa na watu wa Chadema ndani yetu. Yani unajua, sijui nisemeje. Chama chetu sisi, it's so unfortunate kwamba mi pia ni mwanachadema and I have to say this. Ukiongea kitu cha ukweli kwenye chama hawapendi kabisa, yani hawataki kuambiwa ukweli, lakini wao wanataka wawaambie CCM, you guys are doing this, hii ni mbaya, unafanya hivi vibaya, sijui umekula pesa za we, mbona unapokea pesa na we uko na upinzani na uko Chadema. Kama hii mada yako inavyosema, katiba mpya na hali hii ya rushwa, tunainusurije nchi na mafisadi? Tutainusuru vipi Maria? Tunainusuru vipi kama watu wa upinzani pia wako among hao mafisadi unaowazungumzia? Yani inasikitisha sana, inasikitisha kwelikweli, hatuwezi kuinusuru.
Ndiyo, ndiyo.
Mi nadhani wananchi wenyewe tupambane, yes, na hao wengine ambao bado hawaja compromise, hawajakubaliana na hii mambo ya kuchukua pesa kutoka kwa hao watu wa CCM. Nadhani na wenyewe nao tuungane nao kuendelea kuidai katiba mpya, na sasa hizi naona kama moto huu wa kudai katiba mpya kama umefifia kidogo hivi. Yes, mimi mwenyewe nilikuwa mmojawapo wa kudai katiba mpya sana, nimekuwa nyuma kidogo kwa sababu sikuwepo kwenye mitandao, na hata nilipokuwepo kuna vitu vinakatisha tamaa Maria, mpaka unaona yani sijui ni niache sijui, lakini unaacha vipi? Hii kitu iko kwenye damu. Kwa mfano mtu kama mimi, mi siko kwenye mitandao hapa kwa ajili ya kutafuta cheo chochote ndani ya chama changu au sijui kwa wananchi au kupendwa na wananchi. Na I don't do that. I have no desire to fit in any group, no plans to walk with the crowd au anything. Yani mimi I have my own mind, naongelea na huwa naongea kitu ambacho naona kiko sahihi.
Kwa hiyo mambo mawili. La kwanza ile la Lissu uliposema kwamba anapata sasa hivi upinzani hata kutoka Kenya, hii inatoka, naweza kusema kabisa inatoka kwa CCM na inatoka kwa Chadema, kwa sababu wapo Chadema ambao wanampinga Lissu kwa kusema ukweli. Chadema huwa hatupendi kuambiwa ukweli, especially viongozi wetu hawataki kuambiwa ukweli. Ukiwaambia ukweli wewe sijui unawasema kamati kuu wewe, so mi wameshanisema sana hizo habari and I really don't care. Nitaendelea kuwaambia. Juzi juzi hapa before nitoke tena niliposti kitu ambacho kaka Lissu alikuwa amesema kwenye mkutano kule, wakaja kuniambia hey, hii kitu haijatoka kwenye kamati kuu. Yani watu wanasubiria eti kamati kuu ije iwaambie kwamba jamani, waliopokea pesa ni fulani na fulani, hawa viongozi wetu ndio wamepokea pesa kutoka kwa Mama Abdul. Really? Yani wanafikiria kamati kuu wanaweza wakatoka wakasema haya maneno? There is no way. Mtasubiria milele kama unasubiria kamati kuu ije iseme maneno hayo. Wapo yes, viongozi wa Chadema wamechukua pesa, wengine ni viongozi wakubwa kabisa. Inahuzunisha, inakatisha tamaa, inatukatisha tamaa sisi wanachama ambao tunakipenda chama, tunapenda kuona mabadiliko, tunapenda kuona tunapata katiba mpya, tunapenda kuona huu ufisadi wote ukiondoka. So as I said, two things. Cha kwanza, kaka Lissu anapata upinzani kote, anapata upinzani ndani ya chama kwa sababu amesema ukweli, watu wanapokea pesa, hawataki watu, kama yeye mwenyewe alivyofafanua kwamba walimwambia kwamba haya maneno ungeongelea sirini, sirini utafikia huko huko chumbani na mpenzi wako au huko na mkeo au na mmeo. Hivi vitu vingine sio vya sirini, hivi vitu vya kuweka wazi ili tupone, na amefanya vizuri kuviweka wazi, na tumejua kwamba wako watu wa upinzani ambao tuko nao na ni viongozi wetu, wanashiriki kuchukua hizi pesa, wanawanyamazisha watu, na ukiongea unafanya vibaya. Na hii nyingine ya katiba mpya, ya kudai katiba mpya, Maria, ni kuombe uendelee mtu kama mimi napenda kudai katiba mpya. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba uendelee kuhimiza na mi nitakuwa mmojawapo wa kuendelea kuhimiza kwa ajili ya kupiga makelele kwa serikali yetu ya Tanzania mpaka tuone kwamba tunapata mabadiliko, tunapata katiba mpya, katiba ambayo itaondoa ya mamlaka yote ambayo anayo rais wetu wa sasa Tanzania, itaondoa huu udhalimu wote ambao uliopo sasa. Kwa hiyo mi nakuomba uendelee na tutaendelea si kupiga kelele na wale wanasiasa ambao bado wako na moyo kweli wa kuona mabadiliko, lakini sio moyo ule wa kujipigania wao na matumbo yao mpaka wanachukua hizo rushwa kutoka kwa nani. Juzi nimeona wanachukua rushwa kutoka kwa CCM. Juzi nimeona watu wanaongea juu ya Nyasa. Nimeona wanaongea, nafikiri muda ule ulikuwa jana, sikupata muda mimi wa kusikiliza. Nimeona watu wanaongea. So unaona, nimekuambia kwenye chama watu hawataki uongee ukweli eh. Watu wanaongea. Kuna mmoja nikasoma posti yake anasema Msigwa amekaa sana kwenye madaraka, anatakiwa kutoka, amekaa miaka 10. I was like what? Miaka 10? Kuna mtu amekaa sana kama mwenyekiti wetu Mbowe? Kuna mtu amekaa sana kwenye madaraka kama mwenyekiti wetu? Mbona bado tunampenda? Mbona bado tunapenda atuongoze? Kwani kuna leteni hoja za maana, sio kwamba amekaa sana. Kama mtu ambaye tunasema amekaa sana, basi mwenyekiti Mbowe amekaa sana, lakini bado tunampenda. Yaani wanampinga tu huyo Msigwa. Mi sisemi niko upande wa Msigwa au upande wa Sugu, I could care less hizo habari zao, though mi natoka huko Nyasa, lakini wanapenda kuonea watu kwa namna fulani. Yani inanikera hii kitu, I don't know how to do it, kwa sababu mi sio kiongozi na sitaki kuwa kiongozi, sipendi kuwa kiongozi, lakini yani hakuna fairness, hakuna fairness kwa kweli, na wanatakiwa kuacha hii kitu watu wa upinzani. Na kama kweli tunataka kuwa wapinzani wa kweli, tunatakiwa kuonyesha utofauti wetu sisi na CCM, lakini for now hatuna utofauti na CCM. Kwa hiyo nilipenda kuiweka hiyo wazi, kwanza kukushukuru wewe na timu yako na Watanzania wengine kwa kuchangia, kuendelea kumchangia kaka Lissu kwa ajili ya mimi, I'm sure kaka Lissu atapata gari na atapata gari ya maana tu ambalo litamuaccommodate hali yake na Itakuwa gari nzuri ambayo ataendelea kwenda huko kwenye mamikoa na kila mahali kwa kueneza habari njema za kupata katiba mpya na ukombozi wa nchi yetu. That's one. Another thing ni katiba mpya, katiba mpya, katiba mpya, katiba mpya. Tuendelee kupiga makelele, tupige makelele kweli kweli mpaka tupate hiyo katiba mpya. Huyu mama tusimwachie, tuendelee kumsumbua kwamba tunahitaji katiba. I know ni 2024, karibia tumefika June sasa, half year tunaenda kumaliza, watu wanafanya mauchaguzi and all that, lakini bado tutaendelea kupiga makelele. I think kwa sasa ni hayo nataka kusema. Asante sana Maria kwa kunipa muda.